Kwa line kidogo iko na matatizo ya line kutokana na wachezaji wengi wagonjwa tuliwategemea, lakini wakirudi katika fomu ya wachezaji kwa line itakuwa vizuri, mwa kila mtu atakuwa na uchu wa kufunga magoli. Lakini hata hivyo tumepata goli mbili leo, lazima tushukuru vile vile, na muhimu pointi tatu. Mtani ametuzidi kwa pointi 8, sisi tunaye. Tunafukuza mwizi kisirisiri tu. Yeye kila akishinda sisi na huku tunashinda. Lakini tunasema kabisa kwamba bado ligi bado, na usitangaze Yanga kwamba wao mabingwa. Mwawa game inaweza kugeuka mwa sasa hivi wachezaji wao wangapi? Wachezaji wao wangapi sasa hivi wameumia? Na hii ndio ilivyo mchezo wa mpira. Wanaweza kuwa key player wao Yanga kaumia, na sisi baadaye tunanyanyua makwapa. Oye oye, sijakata tamaa kabisa.
Hujakata tamaa na ubingwa.
Binadamu anakata tamaa duniani mpaka wanatoka kaburini ndio wakate tamaa.
Kwa hiyo ligi mpaka mwisho.
Mpaka mwisho sambamba mimi na yeye, ama yeye ama mimi. Na yule jamaa kama nilivyosema, akinifunga nampa mbuzi, lakini mimi nasema anifungi Mayele.
Mayele. Mayele.
Mayele atafunga timu nyingine ndogo ndogo, lakini Mayele anifungi mimi.
Mashabiki wa Yanga wanakwambia Mayele anapata nafasi moja na anaitumia hiyo hiyo.
Sawa, kwani mimi nimekataa? Ni mfungaji mzuri, umeona, lakini siku hiyo tunakula, wachezaji wetu tutakula naye sahani moja.
Kwa hiyo siku hiyo unakuja na mbuzi uwanjani ama inakuwa?
Mimi mwenyewe najua akinifunga mbuzi mimi nakuwa nishamtayarisha. Umeona? Hakunifunga mbuzi na chinja kula mimi na wanangu nyumbani.
Lakini mpaka unamtayarisha mbuzi, unaamini anaweza kukufunga?
Hawezi kunifunga mimi nakwambieni. Kanifunga kwenye ngao ya hisani. Lakini nakwambia kwenye ligi anifungi na.